Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu linakupitisha katika panda shuka ya ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kuangalia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya serikali katika kata ya Msongola, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Ismail Kawambwa. Ni kama fundo la mua linavyoahirisha utamu wa mtafuna mua, ndivyo ilivyokuwa katika safari ya kuelekea ukaguzi wa miradi ya zaidi ya shilingi milioni 700 katika kata ya Msongola, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Kipekee sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikupe pole kwa sababu kitendo cha kurudi ruti kutoka ulikokuwa unatoka kuja huku, maana yake wewe mwenyewe umejionea hali halisi. Tulivyozungumza siku ile Msongola na wewe ukiwepo mbele ya waziri wa ujenzi, nilisema maneno haya kwamba barabara zetu hazipitiki kabisa. Sasa wewe ukiwa mkuu wetu wa mkoa umejionea kwamba tuna hali mbaya. Lakini hali hii mbaya tulionayo ni kwamba serikali inaleta fedha nyingi hapa, inawekeza hapa, lakini njia ile haipitiki. Manake hata wanafunzi kutoka kule upande wa pili kuja kusoma hapa, adha ulioikuta ndio inaotukuta wote pamoja na wanafunzi.
Mbali na changamoto hiyo ya ubovu wa barabara, mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo, ambaye ni mwenyeji wa ziara hiyo, amemwelezea mkuu wa mkoa changamoto nyingine zinazoikumba wilaya hiyo.
Mmefanya kazi kubwa kujenga madarasa haya, lakini kipekee mmeweka tiles. Mkienda shule nyingi ambazo tumepewa fedha kama hizi, walishindwa kuweka tiles wenzenu. Leo hii mmeweka. Hivyo nitumie nafasi hii kuungana na viongozi wenzangu mbele ya mwenyekiti mkuu wetu wa mkoa, niwashukuru na kuwapongeza. Na siku ile Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa nilitangaza rasmi kwa wakuu wa idara kwamba kuanzia sasa shule zetu zote za wilaya ya Ilala zitawekwa tiles. Hakuna atakayepewa fedha na serikali kwenda kujenga madarasa alafu akaacha madarasa bila kuweka tiles, kwa sababu tumekuwa tumeathirika. Kila baada ya muda mfupi madarasa yale yanatoboka, watoto wanakaa kwenye vumbi.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa na haya ya kusema kwa wananchi wa Msongola.
Mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti wamezungumzia mambo ya barabara, na hili mkuu wa wilaya nimekwisha muelekeza. Mara baada ya mvua kupungua ni mguu kwa mguu kuangalia kila pahala penye matatizo ya kimiundombinu iliyosababishwa na mvua. Kwa hiyo kwa sasa hivi Mheshimiwa diwani pamoja na Mheshimiwa mwenyekiti wetu, unaweza ukaruhusu fedha zije hapa wakati huu wa mvua, ikaja milioni 200 na kwa usanii ikatumika milioni 30, halafu mvua ikasomba milioni 30, halafu wakati wa kutathmini hasara ikaja kwa haraka kwamba pesa iliyopotea hapa ni milioni 200. Si mnaelewa ndugu zanguni, eh? Kwa hiyo moja ya kipindi ambacho sipokuwa makini na wahuni ni kipindi cha mvua. Kipindi cha mvua ndio kipindi nyeti cha kaa macho na wahuni. Ukiruhusu muhuni atokee hapo, maana yake atakwambia kivuko kimesombwa na mvua na tulijenga kwa milioni 200. Kumbe kivuko kilichosombwa na mvua kilikuwa ni cha milioni 30. Kwa hayo sitaki kuyaingia, lakini ninachotaka kukifanya ni kwamba wakati huu wa mvua tusiende haraka sana kuikarabati miundombinu kwa muda mfupi mfupi. Ikiwezekana tuwe na mipango mizuri ya kukarabati miundombinu ya kudumu.
Katika hatua nyingine, Mariam Ali, mkazi wa Msongola, amesema kujengwa kwa shule katika kata yao itarahisisha huduma ya elimu kwa vijana wao.
Shukuru kwa uwepo wa shule yetu, mtasaidia watoto wetu na pamoja na watoto wa jirani. Tunashukuru sana.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesifu usimamizi wa mradi ya shule mpya ya sekondari kata ya Msongola inayojengwa kwa fedha za serikali inayosimamiwa na mkuu wa shule ya sekondari Mvuti Gaspar Mwaipopo yenye thamani ya shilingi milioni 528,998,424. Wakati huo huo, shule yake imepewa shilingi milioni 200 za ukarabati wa sekondari ya Mvuti.
Ujenzi wa shule kama hii ni ujenzi ambao umetumia tofali nyingi, na nilikuwa napiga mahesabu hapa kwenye akili tu, kama kila jengo moja hili natumia karibu tofali 5600, maana kwa majengo karibu 9 naweza kutumia tofali karibu 60,400. Na kwa mantiki hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kumbe supply ya tofali hapa anaweza kuwa amesupply tofali zaidi ya 45,000. Sasa hayo ni mahesabu ya kawaida sana ambayo unayafanya kwenye michakato yote hii ya ujenzi. Kwa hiyo ukiangalia unaweza kuanza kuona ishara ya matumizi mazuri ya fedha. Sasa akishakamilisha kabisa shule yetu hii, manake mwisho wa siku tutapata majawabu mazuri. Lakini kwa kuwa yeye sio mwalimu mkuu wa shule hii, ila bali yeye ndiye mjenzi, kwa maana fedha zinaingia kwenye shule yake pale, manake ni kwamba amefanya kazi nzuri pamoja na wenzake.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Ziara hiyo haikuishia tu kata ya Msongola, bali iliendelea katika kata ya Zingiziwa na kata ya Chanika kumulika miradi kadhaa ikiwemo mradi wa zahanati unaojengwa kwa takriban milioni 150, lakini pia gharama za manunuzi ya vifaa tiba ikiwa ni takriban shilingi milioni 100.
Na katika milioni 150 tayari imekwisha ongezwa tena shilingi milioni 100, jumla ni shilingi milioni 250 ili kuweza kusaidia wananchi wa Chanika pia, ili kuunganisha pia na nguvu zingine za vituo vya afya na hospitali. Huu ni mwendelezo katika mkoa au jiji la Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba wananchi wapatao milioni 5 na karibu 300,000 kwa mujibu wa sensa ya mwaka uliopita wanapata huduma bora katika vituo vya afya, zahanati, lakini zaidi pia katika hospitali na hata zile hospitali kubwa zaidi. Kwa vituo hivi vikiboreshwa vizuri, maana yake tunapunguza zile rufaa nyingi ambazo zinakwenda kwenye hospitali zingine. Mara nyingi imekuja kuonekana kwamba watu katika zahanati wengi hawana kazi nyingi za kufanya, kwa sababu kila mwananchi atakapojisikia anakwenda kwenye hospitali au anakwenda kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo lazima tuboreshe huduma zilizopo katika zahanati ili basi kuzuia population kubwa ya watu wanaokwenda kwenye sekta za afya au kwenye vituo vya afya na kwenye hospitali.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X. TSN ni zaidi ya habari.